Kwenye nini huna. Ni mbwembwe tu, tupunguze mbwembwe tuangalie. Ndio maana hata Waingereza walioanzisha Fundamentals of Engineering Science walikaa, nadhani ilikuwa ni bungeni wanaita, walitengeneza white paper wakasema tunahitaji kutengeneza watu wenye solution. Kwa hiyo hata sayansi wakaichuja, na nimeelezea hiyo Fundamentals of Engineering Science na kitabu ninacho hapa, naamini nitakielezea kwenye nani nyingine, kwenye YouTube nyingine tuseme. Watu wa Tanzania hatuthamini vitendo, ndio maana kuna udanganyifu kwenye vitendo, mafunzo kwa vitendo. Mtu anaweza akaja kwenye mafunzo ya vitendo anataka tu umjazie pale kwamba alikuwepo wakati hakufanya. Ni kama kuna mwanafunzi mmoja alikuja mazoezi kwa vitendo amechelewa siku 21, nikamwambia kwa nini umechelewa? Sema unajua family problem. Wewe unajua family problem wewe umri wako utalipia hizi siku. Akaniambia hapana baba nisaidie. Akalala mezani pale nimsaidie. Yani maana yake nimjazie tu kwamba alikuwepo kwenye mafunzo, yani alikuwepo wakati wanachimba msingi, alikuwepo wakati wa kusuka nondo, alikuwepo wakati hakuwepo. Nikamwambia toka ofisini kwangu. Lakini ni watu wangapi wanapita kwenye elimu na wanapata vyeti hivi kwa njia ya udanganyifu? Kwa hiyo tunazalisha watu ambao akikosa kazi ya utawala hawezi kufaa kwenye industry yoyote ile. Kwa hiyo tunatakiwa tufundishe mfumo umuhimu wa vitendo na kudeliver. Wakati mwingine tunafanya site visit, tunatembea kwenye site na nini, lakini kuna umuhimu, tumetoka site wahandisi tukae tumejifunza nini kwenye site visit ile? Je, mashine tulizoziona hatuwezi kuzitengeneza kama sisi? Unaona? Na alafu elimu yetu inatakiwa iwatie moyo vijana kufanya kazi kwa timu, kutafuta suluhisho katika timu. Unajua mtu mmoja au wawili mnaweza msiwe na suluhisho na kitu, lakini mkifanya kama timu ni rahisi kupata suluhisho na ni rahisi kupata teknolojia nyingi. Tutakuja kushika, hiki kumbe tunakiweza, kumbe hiki tunaweza, hiki tunaweza. Tunaendelea na hoja namba 13. Je, katika kubadilisha mfumo wa elimu tutatumia tu wasomi waliobobea au tutatumia watu kutoka kwenye industry pia? Kwa sababu mara nyingi sana kwenye elimu tunaangalia sana watu ambao wamesoma na wamefaulu sana, wamekuwa ni maprofesa, lakini tunafikiri kwamba hawa watu ambao wako kwenye industry hawana sifa za kutosha kutoa elimu au kupendekeza mfumo wa elimu. Lakini industry, huku kwenye industry kuna elimu ya aina yake. Kwa mfano kuna mining industry. Kuna watu ambao wanaingia kwenye migodi hajasoma kabisa, anaanza kujifunza mpaka anakuja kuwa ni bosi kabisa kwenye nafasi ya juu, lakini hakukaa chuoni akasoma mining wala nini, lakini ana uzoefu sana kwenye industry. Na mimi niseme nina miaka kama 40 kwenye industry, 41 kwenye industry, na nimeandika kitabu cha Road Geometry, A Modern and Practical Approach to Road Geometry, baada ya kuona kwamba vile vitu vinavyofundishwa kwenye vyuo vikuu vimeshapitwa na wakati, teknolojia zimebadilika sana. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais unataka kubadilisha mfumo wa elimu, ni vizuri pia ukaangalia watu kwenye industry, usichukue tu maprofesa peke yake na nini. Industry nayo ina mchango wa kutosha. Niliona mahali fulani chuo kikuu fulani kilifungwa, ilikuwa ni IMTU, na yule profesa ambaye ni kiongozi kwenye kile chuo akasema kwamba wamefungia chuo kwa sababu hakina sifa za kutosha, na akasema kwamba sifa ya kutosha ambayo aliona yeye ni kama mtu akupata first class kwenye degree yake ya kwanza. Lakini fikiria mtu amepata degree ya kwanza, okay, alipata klasi ya chini, lakini akaenda akasoma masters, akasoma PhD, tena ameenda baada ya kuwa amefanya kazi muda mrefu. Unataka kuniambia hana kitu cha kuwafundisha wanafunzi kwenye chuo? Yaani unafunga chuo kwa sababu hiyo tu? Je, hawa ambao wana first class unaweza ukapima mchango wao kwenye industry na ukaona kwamba unakidhi mahitaji ya industry? Na teknolojia zinabadilika sana. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja aniambia teknolojia za telecommunication na nini kila baada ya miezi 18 zinabadilika. Kwa hiyo unaweza kukuta profesa anafundisha telecommunication engineering, lakini huku kwenye industry mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo Mfumo wa elimu unahitaji sio yule tu aliyefaulu sana na anayetransfer vitu kwenye vitabu tu, lakini vinahitaji pia kuwa na mtu kutoka katika industry. Kwa hiyo ninamshauri Mheshimiwa Rais a balance kati ya maprofesa na watu wa kwenye industry kwenye kubadilisha mfumo wa teknolojia wa elimu samani. Namba 14, kwa nini wasomi wetu waliobobea hawaonekani katika ubunifu? Ni kwamba mfumo wa elimu hau encourage watu kuwa wabunifu. Mfumo wa elimu una encourage watu kupresent paper, wanaangalia ni paper ngapi umewasilisha kwenye masayansi, majarida ya kisayansi, yaani sio kwenye vitendo. Yaani mfumo wa elimu una encourage sana watu kubaki kwenye nadharia, na ukitaka kuwa profesa lazima ubobee kwenye nadharia, sio kwenye vitendo. Kwa hiyo na hata tunapokutana sisi kama wahandisi kwenye mikutano yetu tunaangalia sana, lazima umehudhuria makongamano ya Institution of Engineers na bodi ya wahandisi na nini, lakini ukiangalia vitu ambavyo tunavyoongea wakati mwingine kwenye mikutano ni nadharia, ni sayansi, magraph kwa kwenda mbele, ma regression analysis na nini, lakini hatukai na kusema kwamba tutatue matatizo halisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mawazo mbadala, tuwe na mfumo ambao una encourage mtu kubuni vitu, na kama mtu alikuwa ni mwalimu kwenye chuo akabuni vitu, tutafute jinsi ya kumreward. Kuna chuo fulani cha ufundi hapa Tanzania sitakitaja, kilikuwa kina walimu wa ufundi na nini wanaofundisha vitu halisi, jinsi ya kutengeneza vitu na nini, lakini baadaye ukaletwa mfumo mpya ambao unaangalia mtu mwenye masters, mwenye PhD na nini na vitu kama hivyo, na ukawadharau wale ambao walikuwa wanafundisha utendaji. Matokeo yake kuna walimu wengi walikimbia wakakimbilia Rwanda na wakapata ajira kule Rwanda, kwa sababu ninaamini kwamba katika marais smart Afrika, Kagame ni yuko smart sana kwa sababu anatafuta teknolojia. Maana kama una sayansi nenda mbele ufike kwenye teknolojia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa ubunifu wakati hatuna mfumo unao encourage wabunifu. Na ni vizuri pia watu wakibuni kitu waweze kupata fedha ya kuhakikisha kwamba ule ubunifu unakwenda katika vitendo. Kwa hiyo hata kwenye vyeo watu hawapandi vyeo kwa sababu ya ubunifu, wanapanda vyeo kwa sababu ana masters, sijui ana nini, ana cheti fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na balance kati ya hivyo vitu viwili. Elimu na vyeti ni muhimu, lakini ubunifu una sehemu yake. Na tunapo weka msisitizo sana katika ubunifu, tunasahau kwamba kuna vitu vingi vilishafanyiwa utafiti miaka ijao iliyopita samani, na kuna vitu vingi vilishaonekana kwamba ukifanya hivi na hivi unaweza ukatenda. Kinachotakiwa ni wakati mwingine hata ni kuigilizia tu, kuangalia kwamba labda Warusi wanafanya hivi na wewe unafanya hivi hivi, Wajapani wanafanya hivi unafanya, sio kubuni kitu kipya, kwa sababu vitu vingine, teknolojia kama za mambo ya mota, mambo ya diesel engine, mambo ya nini ni 1800 na kitu, 1872 ndio diesel engine sijui, na vitu vingi vimegunduliwa miaka hiyo. Tunatakiwa kweli tuwe tunatafuta vitu vipya, kwa maana ya utafiti, lakini pia tuwekeze kwenye vitu vya zamani tu ambavyo bado ni vya muhimu hata leo. Hoja namba 15, wasomi tunafikiria ndani ya box. Sisi tunafikiria zaidi sana mambo ya kufaulu mitihani, academic excellence, na kupresent mapepa kwenye majarida ya kisayansi na nini, lakini hatuangalii uwezo wa kutatua matatizo halisi. Lakini pili, kuna kudharau vitu kwa sababu ya vyeti. Kwa mfano, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba ukianzisha labda mada fulani, unataka kuongelea kitu fulani, kuna watu kwenye vyuo vikuu wanakuuliza, is he a doctor? Huyo anayeongea ni doctor? Anasema ah, sio doctor, basi siendi. Lakini kuwa na dokta au kutokuwa dokta, kuwa na PhD na kutokuwa na PhD wakati mwingine sio kigezo. Kigezo, je, uzito wa hoja ukoje? Je, Hoja ambazo anatoa mtu zinatatua tatizo gani? Kwa hiyo swala la kujifungia kwa kutumia vyeti sio swala sahihi sana, linatufanya tuwe nyuma. Niliwahi kwenda kwenye ofisi ya profesa mmoja, nilikuwa na kitabu changu kile cha Technologies as the Art. Kufika nikagonga, nikasema shikamoo Prof marahaba, nikakaa, maana nilikuwa nimechoka sana. Wewe unakuja kwenye ofisi yangu huna appointment alafu unakaa. Nikamwambia samahani prof, lakini ndani ya moyo wangu nakuwa huyu profesa lakini anataka appointment wakati hana secretary. Unaona? Yani alitumia muda akanifukuza kwenye ofisi, lakini nilikuwa na hoja ya msingi kwake. Tungeongea kirafiki, ningemwambia okay, wewe ni profesa, umepresent makala nyingi kwenye majuno ya kimataifa na nini, lakini mchango wako kwenye taifa hatujauona. Unaona? Tunachohitaji sasa hivi ni mchango wa mtu kwenye jamii, sio tu makaratasi na pepa alizowasilisha kwenye majarida ya kimataifa. Lakini unaweza ukawa umepresent paper na nini, lakini huna contribution au mchango wa kutosha kwenye kutatua matatizo halisi katika taifa lako. Pia tunafikiri ndani ya box. Kwa mfano, hatuna tabia ya kuchanga mawazo. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba mtu amefanya utafiti idara ya kemia hapo, lakini utafiti mtu ambaye kwenye idara ya biolojia hajui. Labda pengine umefanya utafiti. Kwa mfano, kuna utafiti mmoja nimewahi kuona mtu alikuwa anaelezea juu ya matumizi ya magugu maji kutengeneza diesel. Sasa baada ya kufanya utafiti ukaona kwamba kumbe magugu maji yanaweza kutengeneza diesel, unatakiwa uende labda na kwenye idara nyingine yenye mafundi, kama tutengenezee mashine ili tutengeneze diesel hapa. Vinginevyo inabaki kwenye nadharia tu, kwa sababu tunafikiria nadharia tu, hatuna tabia ya kuchanga mawazo na kuona kwamba tutawezaje kutumia fursa iliyopo kutokana na utafiti ambao tayari ulishafanywa. Kwa hiyo tunafikiri ndani ya box. Kwa tunawekeza zaidi kwenye sayansi, lakini hatuwekezi kwenye teknolojia. Kwamba kama ushafanyia utafiti kitu ukaona kinafaa, unatakiwa kilete kwenye teknolojia. Inawezekana ikawa sio sehemu ya taaluma yako. Unamhitaji labda fundi. Sasa unaanza kujiuliza, huyu kwani nimpe huyu? Kwani alipata marks gani O level? Je, kwanza ana masters huyu? Ana PhD huyu? Swala sio PhD au master, swala solution, suluhisho la matatizo. Kwa hiyo tunafikiria ndani ya box sisi wasomi wa Tanzania kwa ujumla na Afrika. Hoja namba 16, mazingira ya Tanzania ni mazuri kiasi gani kwa ubunifu? Kwa mfano mtu akigundua helikopta, katengeneza helikopta au katengeneza bunduki au kafanya nini? Kitu cha kwanza ni kumweka ndani. Anahatarisha usalama wa nchi. Nimewahi kusikia juu ya mtu mmoja ambaye alitengeneza helikopta yake wakamkamata sijui nini nini, baadaye kuna mzungu mmoja alimuona akamchukua. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya kitu, unatakiwa badala ya kumzuia msaidie. Kwa mfano mtu kama huyu ametengeneza helikopta, ilitakiwa labda wasomi kwenye mechanical engineer na nini wangemuita, wangemwambia hebu tuangalie helikopta yako, engine umeifungaje na hapa kumekuaje? Wangeangalia, wangeweza hata kuboresha. Na yule wangempa mafunzo kufuatana na uwezo wake wa kielimu na nini, na tungeweza kukua na teknolojia nyingine. Lakini sisi tunakimbilia kumweka ndani kwa sababu tunasema eti anahatarisha usalama wa taifa. Lakini tatizo jingine unajua ni kwa sababu unakuta mtu mbunifu anaweza akaa anaona mbali kuliko yule mtu mwenye uongozi. Sasa na kwa sababu ni changamoto kwake na hana jibu, anaona dawa ni kumzima yule mtu, jambo ambalo sio sahihi. Lazima tuwe na mfumo unaotia moyo watu wabunifu. Tunahitaji vitu kama technology incubators ambazo ni mahali pa kuendeleza vipaji na ubunifu wa watu na kuweka fedha ili watu waweze kuanza biashara kwenye maeneo ya teknolojia. Tunahitaji pesa, tuweke budget kwenye kuendeleza teknolojia. Kwa hiyo lazima tuwe na mazingira rafiki kwa mtu ambaye anabuni kitu. Vinginevyo tutakuwa vijana wote tunawaambia wawe wa machinga, tunawaambia auze mahali popote, hata Kwenye duka la mtu, mbele ya duka la mtu auze, alafu unataka yule mtu mwenye duka yeye alipe kodi, jambo ambalo sio sahihi. Tuwajenge vijana wetu kuwa wabunifu zaidi. Hoja namba 17, je, ni sahihi kwa kuweka wanasayansi kuwa wakuu wa vyuo vya ufundi? Nimeona kama vyuo vya ufundi kama DIT, Mbeya University of Science and Technology, Technology ya Arusha na nini vina hatari ya kuchukua. Unajua, unamchukua profesa, huyu ni profesa wa sayansi, unamwambia awe mkuu wa chuo. Unajua mwanasayansi na fundi ameandaliwa tofauti. Ingekuwa ni mimi vyuo vya ufundi nisingemweka msomi yoyote ambaye amepitia kwenye sayansi pekee, ningemweka mtu ambaye amepitia kwenye ufundi. Na ni vizuri vile vyuo vikaa tukaangalia matokeo, yaani mchango wao katika industry lazima uwe ni mchango mkubwa. Unaona, kuna yani siku zote kuna tatizo la kukosa balance kati ya sayansi na teknolojia, kwamba fundi anasoma sayansi kama mtu mwingine, kama mwanasayansi, lakini sayansi ya fundi inalenga kwenye kuzalisha kitu halisi, na tunataka vyuo vyetu vishindane kwenye swala la teknolojia. Kwa mfano kuna Dar Institute of Technology, hakuna neno sayansi na teknolojia, kuna neno teknolojia pale. Kwa hiyo sayansi ile ambayo anaisoma sio kwamba anasoma ili awe mwanasayansi, anasoma ili awe fundi. Na kwa hiyo sasa ukimweka mtu ambaye ni mwanasayansi awe mkuu wa taasisi ya ufundi, wakati mwingine unaweza ukawa unaua ubunifu. Unaona, kwa sababu ile inatakiwa ilenge zaidi kwenye kubuni vitu na kutengeneza vitu kuliko kutoa maelezo. Kazi kubwa ya mwanasayansi ni kutafuta maelezo ya vitu, kwa nini vitu vinatokea na sababu zake. Lakini kazi ya fundi ni kutatua matatizo kwa kazi za mikono yake. Sasa anatakiwa na sayansi, lakini sayansi iwe na balance. Mimi na kijana wangu alikuwa anasoma chuo kimoja cha ufundi, anasoma Bachelor of Engineering, akasema tunasoma research for engineers. Nikaona hapa kuna shida, kwa sababu vijana wanasoma na ukiwapa kazi halisi hawezi kufanya, lakini unamwandaa mwanafunzi kufanya research. Unaona, baada ya kumwandaa mwanafunzi kufanya project, kwamba unampa project, yeye alitaka kufanya utafiti au alitaka kudesign suluhisho kwa ajili ya maeneo ya jangwani, kudesign labda daraja au nini kwa ajili ya kutatua matatizo ya darajani, akaambiwa hiyo study haifai. Kwa hiyo haijakaa kisayansi kiasi hicho. Kwa hiyo kuna ukosefu wa kuwa na balance, kuna ukosefu wa Afrika au wa Tanzania kujua kwamba hiki chuo kimeandaliwa kwa ajili ya nini. Kama kimeandaliwa kwa ajili ya fundi, hata unavyomwandaa, unapomfundisha, mfundishe vitu ambavyo vitamfanya atatue matatizo halisi. Na hata final project, mpe project ya mwaka wa mwisho itakayomfanya atatue tatizo halisi kuliko kutaka kugundua nadharia mpya za kisayansi, kwa sababu sehemu anapongojiwa, industry inayomsubiri inasubiri watu ambao watatatua matatizo halisi. Kama basi ni mambo ya research, tafiti na nini na nini, kuna masters, kuna degree za masters na nini, hizo zitumike kumwandaa mtu kufanya utafiti. Lakini hizi taasisi za degree za kwanza, shahada za kwanza zimwandae mtu kwamba je, anaweza kutatua tatizo halisi? Je, anaweza akakidhi mahitaji ya soko lililopo sasa hivi? Kwa hiyo ukimweka mwanasayansi awe mkuu wa taasisi ya ufundi, unaweza ukapoteza mwelekeo. Baada ya kuwa kwenye mrengo wa kutatua matatizo halisi, akakifanya chuo kikawa na chuo cha kulenga utafiti ambapo sio lengo lake. Tuna upungufu mkubwa sana wa matatizo halisi, na ndio maana utakuta kwamba vitu kama workshop teknolojia, welding, nini, wahandisi tunashindwa kuanzisha vitu kama hivyo, kuanzisha labda workshop nini, vitu kama hivyo ya kutatua matatizo halisi, na matatizo yapo.
Kutengeneza mashine, kufanya nini. Unajua hiyo sio sehemu ya mwanasayansi, ni sehemu ya fundi au sehemu ya mwanateknolojia. Kwa hiyo ni vizuri elimu yetu ikawa na balance. Na mimi sioni kama ni vizuri sana mtu ambaye amesoma sayansi akawa mkuu wa vyuo vya ufundi, kwa sababu mwanasayansi sio mbunifu. Tunataka watu ambao wanaweza kabuni, yani na vyuo vishindane, vyuo vya ufundi hata kama vinasomesha wahandisi, kwa sababu kuna wahandisi wa chuo cha ufundi na wahandisi wa vyuo vikuu vingine, washindane kwenye mchango, kutoa mchango halisi kwenye matatizo halisi katika jamii. Kwa hiyo kuna hatari ya kuzalisha wahandisi butu ambao hata tatizo dogo kabisa kwenye industry hatuwezi kulitatua. Unaona, kwa sababu utakuta kwamba labda nadharia inakuwa ni kubwa mno kuliko kumwandaa mtu kutatua tatizo halisi. Hoja namba 18, Tanzania inahitaji technology clubs. Hii ni hoja ya msingi sana. Niliwahi kupata nafasi ya kuwasilisha mada kwenye chuo kikuu cha Mbeya, Mbeya University of Science and Technology. Wameanzisha klabu yao inaitwa Civil Club. Hiyo Civil Club, yani lengo lake ni kuandaa vijana wenyewe, wanaanza kutafuta jinsi watakavyofiti kwenye industry ya ujenzi. Kwa hiyo wanajifunza mambo ya kutumia software na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuongea juu ya road geometry, kwa sababu nimeandika vitabu vya road geometry, nikaongea mambo ya technology za the arts, kwa nini Afrika tuna teknolojia na kadhalika. Vijana walihudhuria vizuri sana. Kesho yake tukaongea juu ya matumizi ya kompyuta kwenye kukokotoa kazi za ujenzi. Niliwapenda sana wale vijana kwa sababu wao wenyewe kwa akili yao wenyewe waliamua kuanzisha klabu zao. Kwa hiyo wanasoma, lakini wanajiuliza, je, nikitoka hapa nikienda mitaani nitafanya nini? Sasa na kuna mtu mwingine akaja akaniambia kwamba bwana, walioanzisha sio civil engineering, lakini ni watu wa IT ndio walianzisha huo taratibu, waliona klabu yao ya ICT. Kwa hiyo ni mfano mzuri sana wa watu ambao wanaweza kakaa wakanasema okay, tumesoma darasani mwalimu kafundisha hivi, lakini huku mitaani kuna nini? Kwa hiyo wanakutana Jumamosi, wanakutana Jumapili. Mimi nashauri kwamba vyuo vikuu vyote, hiyo sasa ni swala la wanafunzi, sio walimu, ni initiative ya wanafunzi. Wanaweza kukutana wakaamua kuanzisha mechanical club, labda electrical club, wakaa na club nyingine ambayo kuna matatizo mengine, kuna umeme hapo hapa, kuna mechanical. Kwa hiyo klabu pia zio zinakutana labda mara moja kwa mwezi au nini. Matokeo yake ni kwamba kuna fursa nyingi sana zitaibuka mitaani kama tutaanzisha technology clubs. Niwapongeze sana watu wa Mbeya University of Science and Technology kwa sababu ya jambo la muhimu ambao wamelifanya, ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo vyuo vingine vyote ninashauri viige, na siongee uongozi wa chuo, naongea uongozi wa wanafunzi. Lakini technology club sasa inaweza ikawa ni wazo zuri hata kwa sisi wahandisi wa zamani. Tunaweza kukaa tukawa tunatafuta teknolojia fulani fulani katika maeneo fulani, tunaweza kuunda club zetu. Siku hizi hata WhatsApp au nini mnaweza au Zoom, mkatumia mitandao kwa ajili ya kutafuta solution, mkawa mnakutana mara moja, mnapata matatizo ya vitu halisi, tunatengeneza fursa. Namba 19, wahadhiri wetu je, ni wavumilivu kiasi gani wa mawazo mbadala? Wakati na present kitabu changu cha Technologies are the Arts, nilipita kwenye idara ya biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kuna lecturer mmoja akaniambia, tulipata muda mzuri sana wa kupiga story. Yule dokta ni mtu mstaarabu sana. Akaniambia huwa anafundisha hapa Tanzania, siku nyingine anafundisha nje. Yeye alichoniambia kwamba Anapofundisha kwenye vyuo vikuu vya nje anapata changamoto kuliko akifundisha Tanzania, kwa sababu ya maswali yale ambayo wanamuuliza na nini, ideas wanazotoa. Kwa hiyo unakuta profesa naye ana gain kutokana na mwanafunzi. Yaani ina maana kwamba sio kwamba mwanafunzi ni mtu ambaye hajui kitu kabisa. Lakini swali langu mimi, je, maprofesa wetu wanatuvumilia tukitoa mawazo mbadala? Kuna kitu wa Israeli, rafiki yangu Engineer Mremi, Deogratus Mremi, anasema kwamba aliwahi kwenda Israeli akakuta kwamba kuna mahali wanajadili kitu wanaita foolish ideas. Mtu unaweza kutoa wazo lolote hata kama ni la kijinga na wazo lako linavumiliwa, lakini wanakuambia tu, lakini hiki ungesema hivi na hivi ingekuwa hivi, wanakushauri lakini wanakuruhusu. Mimi niseme maprofesa wetu wengi mimi naona si wavumilivu. Namba 20, tujenge utaratibu wa kutengeneza idea au mawazo. Unajua wanasema ideas are money. Unajua unaweza ukakaa na scientific theories za kutosha na nini, lakini kinachotakiwa kikufanye wewe uweze kufanikiwa kwenye teknolojia, je, una wazo ambalo hilo wazo unaweza ukalifanyia kazi? Kwa sababu kama umefanya utafiti wa kisayansi na nini, basi ijenge wazo na hilo wazo ulifuatilie sasa ili uweze kutengeneza kitu halisi. Kama kina Mark Zuckerberg walivyoanzisha Facebook na nini, walikuwa na wazo, wamefundishwa programming nini nini, lakini kilichotupa Facebook sasa ni wazo. Unaweza kujua program zote, lakini kama huna ideas huwezi kufanikiwa kiteknolojia. Na ili tuende kwenye viwanda, tunatakiwa tufanikiwe kiteknolojia. Kwanza, kwa nini tunahitaji kujenga mawazo pamoja? Ni kwamba technology ni multidisciplinary. Teknoloji yoyote, teknoloji nyingi zinahitaji watu wa fani mbalimbali. Kwa mfano kama Mark Zuckerberg alimtafuta, walikuwa ni vijana wanne waliotengeneza Facebook, lakini kuna mmoja anajua programming, sijui kuna mtu wa graphics, kuna mtu wa sijui marketing. Kwa hiyo walichanganya vichwa pamoja, ndipo wakaweza kutengeneza Facebook. Na hata sisi kuna idea nyingine, nimewahi kutoa idea moja ya kutengeneza mashine ya kuchemsha lami, asphalt concrete. Bahati mbaya sikupata mwitikio wa kutosha, lakini niliona kama hapa tunahitaji structural engineer, tunahitaji mechanical engineer, tunahitaji mtu wa computing na electronics. Tungeweza kutengeneza hiyo mashine, lakini kama kila mtu atakuwa anafikiria kivyake, na ndivyo Watanzania tulivyo na tabia, tunapokuwa na mawazo ya kibiashara hatushirikiani. Ni vigumu kufanya vitu vikubwa. Unaweza kufanya vitu vidogo lakini sio vikubwa bila kuchanganya idea za watu wengine. Mfano mwingine ni huu wa Thomas Edison. Thomas Edison ukiona alitengeneza babu, alikuwa na patent nyingi zaidi ya 100 za teknolojia mbalimbali, lakini kwa sababu aliajiri watu vichwa tofauti tofauti, kwa hiyo wakawa wanachanga mawazo. Kwa hiyo utaratibu wa kujenga mawazo au idea ni lazima uwepo kwenye mfumo wetu wa elimu na ni lazima uwepo katika jamii ya Kitanzania. Kama sasa mimi nimekuwa kwenye mradi wa SGR, mfano mradi wa reli, lakini reli kuna tuta lile ni civil engineer, kuna wataalamu wa kuweka reli wenyewe, kuna wataalamu wa umeme kwa sababu treni inatumia umeme, kuna wataalamu wa mawasiliano. Kwa hiyo unaona ni vichwa mbalimbali vinakusanyika pamoja kutatua tatizo moja. Lakini tunafanya hivyo tukiwa serikalini. Je, sisi wenyewe hatuwezi kukusanya mahali fulani tukawa tumeona fursa fulani na tukachanganya hivyo vichwa tukapata mpenyo katika kuhakikisha kwamba hayo mawazo yanaingia katika biashara? Swali hoja namba 21, mfumo wetu unahamasisha watu kuandika vitabu. Mimi nimeandika vitabu, nimeandika Technologies and the Arts, na rafiki yangu Dr. Masawe katika University ya Dar es Salaam Faculty of Engineering na College of Engineering and Technology alikuwa ananikaribisha, ameshanikaribisha miaka 3. Kila mwaka nilikuwa nawasilisha mada juu ya design ya geometry ya barabara. Lakini kilichonikatisha tamaa baadaye, wale vijana baada ya kufundisha mara kwa pili watatu, waliskani vitabu vyangu kwenye, kwa hiyo wakawa hawanipi tena pesa. Sasa imagine wewe mtu umekaa mwaka mmoja au miwili, yani unajikusanya kila siku weekend unaandika kitabu, alafu watu wanakuja wanakikopi.
Hilo ni tatizo. Na kwa hiyo kuna vitabu vingi vya kiteknolojia tunapaswa kuwa navyo Tanzania, lakini hatuna, na hatuna waandishi kwa sababu inaonekana kama hailipi kuandika vitabu. Lakini ukweli ni kwamba hapo serikali na Watanzania kwa ujumla wanatakiwa wajifunze kuchangia. Kwa mfano vitabu vya hadithi watu wanapenda vitabu vya hadithi kuliko vya teknolojia. Kwa hiyo ukienda kwa publisher ukimwambia bwana nataka niandike kitabu cha hadithi, haraka sana atakichapisha. Lakini ukimwambia nataka kitabu cha ufundi bomba au cha workshop technology au nini, atakwambia nitamuuzia nani? Ina maana inatakiwa upate mtu wa kuweza kulipia hiyo gharama ili kitabu kiweze kuchapishwa. Hata serikali inatakiwa itengeneze utaratibu ambapo watu wataweza kuandika vitabu vya teknolojia. Kwa sababu tatizo letu tulilonalo sisi ni teknolojia, wala sio sayansi. Sayansi tunaipata, lakini teknolojia sasa ndio tunahitaji kuweza kutafsiri kwenye vitendo na tunahitaji vitabu. Kwa hiyo bajeti ni muhimu. Wahindi wanaandika sana vitabu kuliko sisi. Wanaandika sana, lakini sijajua ni kitu gani kinawatia Wahindi moyo kuandika vitabu. Je, ni kwamba labda kuna pesa zinapatikana kuwasaidia tu kuandika vitabu? Na utaka kujifunza kitu kingine kizuri sana kuhusu teknolojia chochote kile, tafuta vitabu vya Wahindi. Lakini Wahindi wameenda zaidi ya hapo, wanatengeneza YouTube account za teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo unaposearch teknolojia yoyote ile, mara nyingi huwa najikuta nimeenda kwa Wahindi. Wamewekeza sana kwenye hilo. Kwa hiyo na hiyo ni ushauri wangu kwa serikali kwamba tuwekeze kwenye vitabu. Namba 22, hoja ya muhimu sana. Mfumo wetu wa elimu haujui kwamba kuna aina mbili ya wahandisi. Wajerumani ni mfano mzuri sana wa elimu ya wahandisi. Kuna wahandisi wa industry na kuna wahandisi wa utawala. Bahati mbaya sisi ni kama tunaandaa mhandisi wa aina moja, yani atakayekuwa bosi. Kama ni TANESCO awe manager, TANROADS awe manager, unaona awe mkuu wa wilaya. Sasa hivi hata wahandisi tunakuwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na nini, lakini hatuandae wahandisi kwa ajili ya industry. Na ni kwa sababu tumekuwa na mwingiliano. Hata kama ukianzisha utakuta profesa labda ambaye anaandaa wahandisi wa utawala anakuja kwenye chuo ambacho kinaandaa wahandisi wa industry. Kwa hiyo matokeo yake elimu inavurugika. Tukiangalia hivi vyuo vyetu, kuna vyuo ambao degree zao zinaitwa Bachelor of Science in Engineering, lakini kuna watu ambao degree zao zinaitwa Bachelor of Engineering. Hizi ni degree mbili tofauti. Kwa nini majina yayo tofauti alafu unataka mfumo uwe huo huo? Kwanza, zamani ilikuwa huwezi kwenda da technical kwa mfano zamani bila kupitia shule ya ufundi. Kwa hiyo vile vyuo vilikuwa vinachukua tu watu wenye ufundi. Kwa nini? Kwa sababu lengo lao ni kuanzisha mafundi. Unajua kuna watu wanasema eti kwamba tuzuie matechnician wasiwe maengineer. Kwa nini tuzuie? Sisi tuna makosa gani? Mimi nakumbuka nimesoma shule ya ufundi, lakini kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni shida. Kwa sababu ilibidi nifanye mtihani kabisa kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini baadaye tukapewa kazi ya kudesign jengo la ghorofa tatu, structure, steel structure. Mimi wakanichagua niwe team leader. Pamoja na kwamba walisema kwamba sina qualifications za kuingia chuo. Lakini ukienda vyuo kama DIT, nafikiri na Mbeya University of Science and Technology na Arusha Technical College, degree zao zinaitwa Bachelor of Engineering. Lakini hizi za University ya Dar es Salaam nafikiri na Ardhi ni Bachelor of Science in Engineering. Maana yake nini? Kwamba hii ya Bachelor of Engineering inamwandaa mtu wa industry hasa. Lakini bahati mbaya kwa sababu hii mifumo miwili imevurugwa, huwezi kuona tofauti. Unaweza kumpa mtu wa DIT kazi inamshinda, lakini ukimpa tena University of Dar es Salaam inamshinda. Lakini huyu wa DIT kwa sababu ameandaliwa kutenda zaidi, alikuwa kama amemaliza Amepita ule mfumo akafaulu, hakupaswa ashindwe hizo kazi. Nimeona zamani sisi tulisoma zamani kwenye shule za ufundi mambo ya kuseti jengo, setting out of a building, nilisoma form 2. Unaona, na nilipomaliza chuo kikuu cha chuo, nilipomaliza shule ya sekondari, hata ungenipa ile Mlimani City pale ukanipa michoro ukaniambia nifanye setting out, ningeseti kwa elimu tuliyopata sasa wakati ule. Sasa hivi huu mfumo wa vyuo kama DIT unakuta kwamba mtu nimewahi kukuta mtu ambaye ni mwaka wa pili amemaliza mwaka wa pili chuo cha ufundi, akawa anatafuta practical training kwenye maabara kuu ya taifa. Nikamuuliza mwaka wa kwanza ulifanya practical wapi? Akasema mahali fulani kwenye jengo. Nikamuuliza unawezaje ukaseti kona ya jengo? Akaniambia kuna chombo fulani hivi nimekisahau hivi. Unaona? Kwa hiyo haikumbuki hata jinsi ya kuseti jengo kwa sasa hivi. Zamani DIT haikupaswa, yani huyo mtu avumiliwe aende mpaka second year eti hajui kuseti jengo, kona ya nyumba. Setting out ni form 2. Kwa hiyo ule mfumo ulikuwa na focus. Kwa hiyo tulipotoka technical school tukaja technical college, alafu naenda university, unaandaliwa sasa uwe ni mhandisi wa industry. Kama ni mhandisi wa industry, lazima vitendo visisitizwe, sio tu kujua macalculation kwa kwenda mbele na nadharia za kisayansi kwenda mbele, lakini huwezi kutafsiri ulichosoma kwenye vitendo. Bahati mbaya kwenye hii mifumo tulionao, nataka hasa niongelee mhandisi wa kiwanda kwa sababu ndio huyo namhitaji, engineer for the industry. Lazima aweze kutengeneza mchoro. Yaani lazima kwa mfano kama ni mechanical engineer lazima ajue workshop technology. Kuna vitabu kama 4 vya workshop technology. Kwa jinsi muda wa elimu ulivyo kwenye vyuo, sidhani kama watu wanaweza kupitia vitabu vyote 4. Lazima mfumo wa kumwandaa mhandisi wa industry uwe uko focused kwamba huyu atapita technical college, na hairuhusiwi mtu ambaye anatoka form 6 kwenda kusoma degree DIT akasoma University ya Dar es Salaam au aende ardhi. Unaona, ambapo vinachukua watu wenye scientific theory zaidi. Yaani mtu hawezi kuseti jengo, hawezi kupima level ya mfereji, hawezi. Nimeona mahali fulani, nisikia mahali fulani kijana alikuwa anatafuta kazi, akaambiwa njoo utafanya leveling, mambo ya setting out ya mifereji nini, anasema hiyo siwezi, lakini ana diploma. Mfumo wetu umevurugwa. Ni lazima tujue huyu mwenye Bachelor of Engineering na huyo ndiye nimtaka mimi, huyo wa Bachelor of Science in Engineering huyo, ngoja niwaachie vyuo vingine. Ingawa na mimi nilisoma Bachelor of Science in Engineering, lakini mtu wa Bachelor of Engineering lazima awe na majibu kwenye industry. Anajua kuoperate mashine, anajua kuchonga vyuma, anajua, unajua na sayansi, na ni hoja nimesikia hata kwa Mheshimiwa Rais aliyepita kwamba tuzuie vyuo vya ufundi viishie hapa hapo kwa sababu tutakuwa na upungufu wa mafundi. Mimi sikubaliani na hiyo. Mimi nimepitia ufundi lakini ni engineer. Unaona kwa nini ya mtuwekee vikwazo sisi, lakini sisi tuandaeni kwa ajili ya industry, na sisi tuwe ndio wenye solution katika viwanda. Hiyo ni muhimu. Lakini na mimi ni engineer kama huyu aliyepitia form 6 akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nakumbuka nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza nilipewa team leader, team ya surveying. Walinipa team leader kwa sababu walijua nimetoka Technical College. Mwaka wa tatu kwenye design steel structure, kudesign majengo ya chuma, wakaniweka team leader. Tena siku hiyo walikimbia, walala mbele, wakaniachia assignment ile nika design structure ile. Sasa unasema eti mimi nizuie nisiende chuo kikuu kwa msingi upi? Lakini niandalie mazingira ambayo naweza nikaanzisha kiwanda changu, naweza nikaanzisha kampuni yangu ya ujenzi, naweza nikafanya kwenye industry, lakini hata kwenye administration pia naweza nikafanya, unless kama unaweza ukanipa sababu. Lakini mtu ambaye anaandaliwa kwa ajili ya industry lazima aandaliwe Kwenye misingi ya utendaji. Ninatamani vyuo vya ufundi vingekuwa na balance kati ya diploma na degree, kwa sababu nimeona kama vyuo vingi utakuta somo lile lile anafundishwa kwenye diploma, lile lile anafundishwa kwenye degree, lakini tungeweza kupunguza ukali wa diploma tukaweka misingi, kwa sababu tatizo ni kwamba watu wanafundishwa kwenye diploma vitu ambavyo hawana misingi navyo. Tungepunguza hiyo. Kwa mfano, nina kijana wangu alikuwa anasoma diploma mahali akaniambia, baba, leo tulikuwa tuna testi stresses na strain kwenye udongo. Nikamuuliza stress ni nini, strain nini, hajui, lakini ana testi kitu ambacho hakijui. Ni kwa sababu tuliondoa ile elimu O level, lakini tukaamua watu waende technical college moja kwa moja, lakini ile elimu ya huko level haijawekwa. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanajifunza vitu ambavyo hawana msingi navyo. Ninashauri kwamba kwa watu wanaosoma degree za Bachelor of Engineering tungewekeza mkazo zaidi kwenye project badala ya research. Apewe assignment, adesign kitu halisi na nini, kama ni kukitengeneza kitengeneze, kuliko kwenye kutafuta maarifa mapya, yani research, wakati haya ya zamani hatuwezi kuyafanyia kazi. Na hiyo nimesema swala la entry qualification kwamba mtu ambaye anasoma tusiruhusu mtu akaingia katikati hapa. Ikiwezekana atoke shule ya ufundi aende diploma, akitoka diploma aende degree. Tusichukue mtu wa form 6 akaenda kusoma Bachelor of Engineering. Hayo ni mawazo yangu mimi. Tuchukue watu wenye misingi, sio watu ambao wana claim. Nimeona kwamba claiming ni kubwa sana kwenye, kwa hiyo hatuwezi kuwa na ubunifu wakati watu wana claim. Namba 23, vipaumbele vya uhandisi inatakiwa kubadilika. Unajua mpaka sasa hivi mhandisi ambaye anaonekana wa maana sana ni civil engineer, mhandisi ujenzi. Lakini ningekuwa mimi ni kijana leo ningesoma mechanical engineering au electrical engineering au electromechanical engineering, kwa sababu tatizo tunalo kubwa ni teknolojia sasa hivi. Tunatakiwa tuanzie kwenye viwanda vidogo kwenda viwanda vya kati mpaka vikubwa, lakini tunataka takiwa watu wenye basics. Ukiangalia hata mashine nyingi na mitambo mingi, na ukiangalia kwenye YouTube unaona kwamba hizo mashine na mitambo tungekuwa na watu wenye misingi ya vitu kama welding, mambo ya mashine turning, wanasema turning, mambo ya workshop machine, workshop technology na nini. Hivi vitu tungeweza kuvitengeneza, mashine nyingi zingeweza. Na hata sasa hivi kama tukakuwa na watu ambao wanaangalia kwenye YouTube na nini, kuna mashine nyingi sana zitaweza kuundwa. Tatizo ni kwamba mechanical engineer wa Tanzania hajakaa kwenye nafasi yake. Unajua sasa bado wa Tanzania kitu cha maana tunachokiona kwa engineer ni ujenzi, ujenzi wa majengo, ujenzi wa reli, ujenzi wa steel glass gauge, ujenzi wa nini, lakini hatujaweka msisitizo sana kwenye labda mtu anamaliza awe na workshop yake, atumie workshop yake, aanze kuunda mashine na mitambo, na hicho kitu kinawezekana. Mechanical engineers, mnisamee, nataka niwaambie mmelala. Ningekuwa kijana sasa hivi ningesoma mechanical engineering, na bado nataka kuweka mchango katika mechanical engineering, pamoja na kwamba mimi ni civil engineer. Kwa hiyo mechanical engineer alipaswa awe mtu wa muhimu kwenye nchi na kwenda kwenye viwanda. Alafu tulitakiwa kama ni fani za ustadi, ningeanza na welding kwa umuhimu, welding na fabrication. Welding ni kuunga vyuma, lakini fabrication ni vyuma huwa vinakunjwa, vinayeyushwa, vinatobolewa, unaona, na vitu kama hivyo. Vyuma huwa vinatengenezewa moldi, unatengeneza umbo unalotaka na vitu kama hivyo, ni vya muhimu sana kwenye uchumi wa viwanda. Ningekuja kwenye swala la fitter and turner, mambo ya lathe machine, cooperate lathe machine, kuchonga vyuma na nini na vitu kama hivyo. Then mambo ya electronics, mambo ya computer aided manufacturing na robotics. Sio kwamba ni vitu vigumu sana, tunaona kama vitu vya kufikiria, lakini fikirika kwa sababu hatujawekeza vya kutosha muda wetu katika mambo hayo. Kwa hiyo ni tukitaka kufanikiwa katika teknolojia ya viwanda, kwa ajili ya viwanda, ni lazima mechanical engineer akae nafasi ya mbele.
Kama amekaa nafasi ya nyuma, basi tatizo ni yeye mwenyewe. Sasa hivi civil engineer anaonekana ndio mhandisi wa muhimu, lakini ukweli tunamhitaji mechanical engineer, ndio tutaenda kwa urahisi kwenye Tanzania ya viwanda. Na niseme hivi kwamba kumiliki workshop ni gharama ndogo sana. Nimewahi kufanya utafiti, ni gharama ndogo sana. Tatizo ni ideas. Tuna wasomi ambao hawana idea. Namba 24, tafiti zetu ziko kivitendo kiasi gani? Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa naongea habari za kusoma na rafiki yangu Mgerezi, kuna mkurugenzi mmoja wa InfoBridge anaitwa Mgerezi. Yeye alitushauri akasema, kama unataka kwenda kufanya utafiti kusoma ili upate PhD au nini, tafuta kitu ambacho kinauzika. Yaani unafanya utafiti, lakini utafiti umelenga kufanyia kwenye vitendo. Maprofesa wetu wanapata nafasi muda mrefu sana ya kukaa na kutafakari, lakini kuna vitu vinalofanya tusione matokeo. Kwa mfano, tulikuwa tunasikia kuna swala la sabbatical leave, kwamba kila baada ya miaka 7 profesa anapewa likizo, lakini anaenda kufundisha tena kwenye chuo kingine, haendi kwenye industry. Lakini ningekuwa ni mimi nimepewa sabbatical leave, ningeenda kwenye industry sasa, kwenye kutengeneza teknolojia, vile vitu tunavyofundisha kuvitafsiri kwenye vitendo. Na kuna tafiti nyingi zimefanyika. Tunalalamika sisi kwamba hatupewi hela ya tafiti, lakini kuna tafiti tumefanya, tunalalamika tena kwamba tafiti zetu hazitafsiriwi kwenye vitendo, lakini ni kwa sababu wasomi wetu, maprofesa wetu hawajaweza kuziuza hizo teknolojia, kwa sababu unajua ideas ni pesa, na tunatakiwa tujifunze kuuza mawazo, sio kukaa na mawazo kwamba mimi najua sana, tena nimeandika kwenye publication fulani, kwa hiyo inaishia hapa hapo kwenye publication. Tuende beyond publication, tuende beyond research, zaidi ya research, tuje kwenye utendaji. Namba 4, je, kufaulu mitihani ni kigezo pekee cha ubora wa kozi fulani? Kwa hiyo tuangalie sana. Unajua wakati mwingine elimu yetu inakuwa haina msamaha. Unasema huyu hawezi kwa sababu hajasoma mathematics, alipata B au nini. Kuna wakati mwingine tuna over, yani tunaenda zaidi. Tuna hoja namba 25. Je, kufaulu mtihani ni kigezo pekee cha ubora wa kozi fulani? Mimi nafikiri kuna umuhimu sana wa kuangalia. Kwa mfano, mtu umesoma kozi fulani, alafu kile ulichosoma huwezi kukifanya. Je, utasema kwamba kozi uliyosoma ni bora? Ndio nasema sasa hivi tunazalisha watu kwenye vyuo vyetu vya ufundi ambao hawezi kuseti jengo, hawezi kucheki level. Yaani mtu anapewa kazi ya level analala Mbeya, anakimbia leveling, hawezi kuchonga vyuma, hawezi kuanza kabiashara kake. Je, kule kufaulu tu mitihani ndio kigezo cha ubora wa elimu yake? Mimi na kijana wangu mmoja amesoma India. Alipomaliza form 4 kwa kweli alipata division 4. Akaniambia, baba, naomba kwenda kusoma India. Nikamwambia, mwanangu, utaweza kweli? Mbona hesabu hujafaulu vizuri nini? Lakini alienda na akasoma mambo ya computer graphics and animation. Na alichoniambia kwamba alikuwa katika wanafunzi watatu bora darasani. Na baadaye akaenda akasoma degree huko kwa India ya bachelor ya mambo ya computer applications. Kwa mfumo wetu wa elimu hapa Tanzania, yani asingesoma. Kwa sababu gani? Tunaangalia sana sana mathematics na vitu kama vingine. Sijasema kwamba ni sio vitu vya muhimu, lakini tunatakiwa pia tuweze kuconsider upande mwingine kwamba unaweza ukajua a lot of mathematics na nini, lakini ukipewa mfumo wa kompyuta au ukaambiwa tengeneza network au kutengeneza hiki ukashindwa kufanya. Unaona, yani kwenye utendaji halisi.